Umedara mtoto mzuri, umekuwa aroused fiti kabisa, uko wet, hata unasikia umekuwa maji kabisa. Wakati game inaanza, in few minutes ushakauka, kwa sababu ukishakauka ni friction, na hiyo friction ni uchungu, na hapo hapo ndio utaanza kuchukia ama utamwambia aondokee uweze kugain ile wetness. So the more anakufanya hivyo, ama the more unamtoa ama unakuwa dry, the more boring game becomes. Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii ya Mr. Kuni, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Jambo la kwanza ambalo litakusababisha nunuu kukauka ni kutokuwa na hisia. Ndio unaweza kuwa na hisia ule wakati mnataka kuanza, ule wakati unamtaka, ule wakati anakupapasa ama anakudara, anakufanyia foreplay and romance, lakini wakati mnaanza ameshaingia, unapoteza mwelekeo na unapoteza hisia kwake. Hiyo inakufanya unakuwa dry. Na ni nini ambacho kinaweza sababisha akakosa hisia ndiposa akakuwa dry? Uzito wa mtu, harufu mbaya kutoka kwa mwanaume, kuni labda ni ndogo ama kuni ni kubwa kupita kiasi ambayo imemuingia akahisi ule uchungu. Hisia za utamu zinapotea, ama hisia atapoteza ikiwa hasikii ile kitu ambayo imemuingia. Hapo ndo mahali hisia hupotea. Jambo la pili, wakati mwanamke hayuko tayari, mwanaume unatoka huko kama umeshamuingia, hiyo tayari umemshtua, yani ni kama kumbaka, hiyo ni kama rape kiss. Yeah? So ukiuja tu umrukie na uanze, utapata tu ule unyevu wa kwanza, lakini hajakuwa sexually aroused. So hiyo ina lead kwa dryness, atakauka kwa sababu haujamprepare psychologically. Ya tatu ni condoms. Kuna wale wanawake wanakuwa irritated na condom, so hiyo condom badala ya kumfanya kukua wet anakuwa dry. Number 4, lack of concentration. Akili yako ama akili zako zisipokuwa pale kwa kupigana kuni, basi hiyo ni switch off. And when unakuwa switched off kutoka kwa kuchapana kuni, utakuwa dry. Number 6, bad smell or breath from the partner. Harufu mbaya kutoka kwa mwanaume. Communication. Kusipokuwa na good communication in between man and woman, hujui vile ambavyo anafeel, hujui vile ambavyo anataka, hujui ni styles gani anaenjoy, hujui ni wapi ukimgusa anakuwa wet, basi huwezi mfanya akakuwa wet throughout. Family planning. Ukiwa unatumia family planning, kuna zile family planning zingine huwa zinakuwa na side effect ya kufanya mtu ama kumfanya mwanamke kukua dry.
So ikiwa unatumia family planning na unaona hapo mbeleni before utumie huku kuwa unakaa dry, lakini all of a sudden unaanza kukua dry, jua hiyo ndio side effect ya hiyo family planning. Saa zingine hata family planning pia inakufanya unakosa hamu, unakosa hisia za kuchapana kuni. Lack of good food. Usipokula vizuri pia, labda uko na njaa ama unakula vitu ovyo ovyo tu, vyakula ambavyo vinakufanya unakuwa dry badala ya kukua wet. Cheki zile chakula ambazo unakula, muhimu sana. Alafu jambo la mwisho, hormones. Hormones, ukiwa umechange environment, unatumia family planning ina change cycle yako, unaenda nchi ingine, kuna vitu ambavyo vinaweza change hormones zako, stress, depression, kukasirika, vitu kama hivyo. So hayo mambo ndio yataweza sababisha ukawa dry wakati wa kuchapana kuni. Unaweza pata mwanaume pia anakuwa ako very rough. When you become so rough and the woman anataka mtu mwenye ako gentle, atakuwa dry, ata lose concentration. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?